Msuva, huyo Kibabage atawashangaza. Wakati Yanga ikicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Nyasa Big Bullets, beki na winga kushoto Dickson Kibabage alikuwa jukwaani. Lakini mshambuliaji wa zamani wa Yanga Simon Msuva ametoa tamko juu ya usajili huo akisema kinda huyo atawashangaza wanaombeza. Msuva ambaye amewahi kucheza timu moja na Kibabage walipokuwa Difaa El Jadida ya Morocco, alisema hana wasiwasi na kinda huyo kutoa Yanga na wengi wataujua ubora wake. Msuva alisema Kibabage ni mchezaji mshindani ambaye amepata fursa kubwa kuendeleza makali yake zaidi ya kile alichokifanya akiwa na Singida Big Stars endapo atapewa nafasi ya kuaminiwa ndani ya timu yake mpya. Na nukuu maneno yao. Nakumbuka wakati anarudi Tanzania watu walimbeza kama hivi, lakini nilijua atawashangaza. Nikaona tena watu wakishangaa walipomuona akicheza kama winga badala ya beki, kisha akafanya tena vizuri. Hizo ni nafasi mbili ambazo anajua kuzicheza vizuri. Hata hapo Yanga atawashangaza zaidi, muhimu wanamwamini na kumpa nafasi, alisema Msuva. Nimecheza Yanga naijua, ingawaje siijui kwa sasa kama ambavyo wakati nacheza pale, ila naamini ubora Kibabage, kwa juhudi zake watu watashangaa. Msuva aliongeza, Kibabage mara baada ya kusajiliwa Yanga anatakiwa kuongeza juhudi ya kujituma mazoezini mara mbili ya kile alichokuwa anakifanya katika klabu yake iliyopita. Yanga ni timu kubwa, anatakiwa akienda pale atambue kwamba atawakuta wenzake ambao nao ni bora. Kitakachomsaidia ni juhudi zake hasa mazoezini. Anatakiwa sasa kufanya mazoezi mara mbili zaidi alivyokuwa akifanya Singida. Binafsi huwa anafanya naye mazoezi, nitakuwa namkumbusha wakati huu na nitakuwa namfuatilia. Amekwenda timu ambayo ina presha kidogo, kila mchezo inataka kushinda, kwa hiyo ajiweke tayari. Hata mimi presha hiyo ilinikuta nikiwa pale, lakini nilizidisha juhudi, sikukata tamaa, alisema Msuva ambaye kwa sasa anacheza Saudi Arabia.